Atomi ni nini? Atomi ni chembe ndogo zaidi ambayo huunda vitu vyote ulimwenguni. Kila kitu ambacho tunakiona, tunakigusa au kukipumua kimeundwa na atomi. Atomi ina muundo wake ambao umegawanyika katika sehemu mbili, yani kiini cha atomi na ganda la elektroni. Kiini cha atomi au nyukliasi inapatikana katikati ya atomi na ndiyo sehemu yenye atomi yenye uzito mkubwa zaidi. Kiini cha atomi kimeundwa na protoni na neutroni. Protoni zina chaji chanya, yani positive charge, na neutroni hazina chaji yoyote. Kwenye ganda la elektroni kuna chembechembe za elektroni ambazo huzunguka kiini cha atomi kwa kasi ya juu sana. Chembechembe hizi hupangwa kwenye viwango vya nishati na idadi ya elektroni katika kiwango cha nishati cha nje zaidi ndiyo huamua jinsi atomi hiyo itakavyounganika na atomi nyingine. Protoni, neutroni na elektroni ni chembe ndogo zaidi zinazoitwa subatomic particles kwa kimombo, ambazo huunda atomi na kuipatia hulka zake za kipekee. Chembechembe hizi zimeundwa na chaji pekee na haziwezi kuvunjwa ili kutengeneza kitu chochote kingine. Huu ndio msingi wa ulimwengu wa uhalisia na fizikia ambao tunaujua. Idadi ya chembechembe hizi zinazotengeneza atomi hukua tofauti kulingana na atomi yenyewe. Hata hivyo, cha msingi sana ni idadi ya protoni. Idadi ya protoni hujulikana kama nambari ya kiatomiki kwa sababu hiyo ndiyo hutumika kutambulisha aina ya elementi. Elementi ni dutu safi ambayo hukua na aina moja pekee ya atomi, na mifano ya elementi ni kama vile oksijeni, hidrojeni na kaboni. Swali ni je, mtu hujua vipi tofauti kati ya atomi ya oksijeni na ile ya kaboni, au tofauti ya atomi ya heliamu na ile ya hidrojeni? Jibu ni idadi ya protoni kwenye viini vya atomi zao. Kwa mfano, atomi ya oksijeni hukuwa na protoni 8 na ya kaboni hukuwa na protoni 6. Nyukliasi ya heliamu hukuwa na protoni 2 na hidrojeni hukuwa na protoni 1. Kwa hivyo, ikiwa umeonyeshwa atomi yenye protoni 6 kwenye nyukliasi yake, basi unajua mara moja kuwa hiyo ni atomi ya kaboni. Vivyo hivyo ndivyo tunaweza kutambua atomi za kila elementi zinazopatikana ulimwenguni mwetu. Kufikia hapo, natumai umeweza kupata maelezo maalum na taswira ya kipengele muhimu zaidi katika maisha haya ya uhalisia.